Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa hiyo Kamara akae kwa kutulia. Lingine nimemwona Chasambi. Chasambi ile namba itamfaa sana kwa sababu gani? Ni mwepesi, alafu ni mdogo. Yeye umri wake alionao ile kazi inamfaa kwa sababu kule mbele kumejaa. Kule mbele kuna watu wa kutosha. Kwa hiyo lazima yeye ajiongeze mara mbili ili namba aweze kupata kudumu. Naenda kidogo kidogo, sio na haraka. Una haraka gani? Namba tatu ya Simba Sports Club. Leo mmeiona. Hakucheza leo, hakucheza huyu ambaye tulikuwa tunamtaka acheze. Nabi kama anakucheza. Lakini kule mwana mdogo yule mbongo yule katuonyesha kitu kikubwa sana. Pale juu Hamza kama kawaida na Rushan wananikumbusha Simba ile kina Victor Costa nyumba. Ndio kitu ambacho nimekiona leo. Ukiangalia kiungo, wewe unachagua uanze wapi? Nabi kocha wetu ana wakati mgumu sana Fadlu. Kwa sababu kupata timu namba moja kwa hali ilivyo, simuoni kama atakuwa na maisha ndani ya Simba. Kwa sababu lawama zitakuwa ni nyingi mno. Nje ntiti, ndani ntiti. Wanaoingia ni moto, wanaocheza ni moto. Kwa hiyo namuona huruma sana Nabi. Kwa sababu first 11 itamsumbua sana. Je, utaanza na Mukwala? Kazi nyingine. Je, utaanza na Soa? Kazi nyingine. Je, utaanza na Selemani Mwalimu? Ni kazi nyingine. Utaanza na Jean Charles Ahoua? Kazi nyingine. Je, ukiamua hiyo namba 10 utacheza na captain wa Bafana Bafana? Wewe utaamua. Hapa chini tena kuna Kagoma. Je, Kagoma utamweka benchi? Je, ataanza Kante? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana kocha wa Simba Sports Club. Na nikwambie sisi washabiki tunapata mazuri. Tutaanza kumlaumu kwa nini hatujashinda magoli mengi wakati mwalimu yuko benchi? Kwa nini Mukwala yuko benchi? Soa yuko benchi? Kwa hiyo kutakuwa na lawama kwa sababu wachezaji wote wana standards za juu sana. Kitu nilichokiona leo. Simba hii nayoiona itatisha sana barani Afrika. Barani Afrika itatisha sana na Tanzania kwa ujumla. Salamu tunaionyesha tarehe 16. Yanga watajipangia magoli, wanataka wafungwe mangapi kwa Simba hii leo ione.
Bwana, unahisi kuna mchezaji wote wa Young Africa anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba?
Labda nani? Pacome. Pacome anaingia. Pacome tuseme uongo, Pacome anaujua. Na nimeshaona watu kutembea naye.
Kwa Pacome anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Nasema hivi, Pacome anaingia direct. Pacome hana upinzani bwana, huwezi kukataa yule. Mimi ni mtu wa mpira, utamkataje Pacome? Niambie.
Tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wengi walikuwa na kiimba. Hiki ni kikosi ambacho kinaenda kukata kiu ya wanasimba msimu minne mfululizo kuchukua ubingwa.
Hii sio miaka minne, naiona hata hii miaka minne inaisha. Tunaanza na tarehe 16 majibu tunapata. Yanga ajipangie magoli. Hapo umesikia mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi, kisa ni magoli. Yule ni katili kuliko unavyofikiria. Yaani umeletewa chombo. Ndio maana Mungu kila saa anamkumbatia, kila saa anamkumbatia. Maana yake kile chombo kile kiogopi Mkuria yule. Kwa shughuli wanayo Yanga Afrika. Hii ni salamu kwa kuanzia leo. Yeah.
Mchungaji, kwa maana hiyo swala la X Factor bado litudanganya. X Factor wako wa kutosha kwa vile ambavyo umekiona kikosi leo.
Ile ni mitego kwa walimu, wanatumia mitego ile ili uingie kwenye kingi. Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi mwalimu mwenyewe anashindwa hata namba 9 mwanzishe nani. Mukwala refu liko goli kama ulivyomuona katumbukiza. So umemuona mikimbio yake. Acha sasa umemuona mikimbio ya mwalimu. Kwa ujumla mwalimu mwenyewe atapata wakati mgumu sana wa kutengeneza timu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yule anacheza beki, unaweza huu mstari watakuwa wote wanagombea Duchu, Chasambi, Shomari Kapombe, lakini na huku kushoto kama unavyoona Kamara nayo kaongezeka, unaona anafanya makubwa. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila sehemu, hakuna sehemu panapovuja, kila sehemu kutakuwa kuzuri. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba kwamba tuna kikosi bora ambayo tunategemea makubwa.
Salamu.
Hiyo ndio maana tulikuwa tunafanya mazoezi ndio sita wanaingia. Kwa hiyo ilikuwa tunatoa huyu na huyu wanaingiza huyu. Kwa hiyo na tulikuwa tuna relax kwa sababu leo ni siku yetu adhimu ambayo ya maadhimisho ya kukumbusha wachezaji wapya zamani ambao tunaendelea nayo.
Lakini watani wanabeza kwa mtandaoni kwamba Simba bado kucheza kwenye mchezo dhidi ya mtani.
Waje tarehe 16 kama wanabeza, tarehe 16 watakapokuja tutajua kama wanabeza au hawabezi.
Yes, bahati iliyoje nimekutana na Charles K, mmoja kati ya wasanii ambao wa Bongo Flava ambao tuseme wanachipukia, ambaye hivi karibuni ameachia ngoma yake na Tundaman, lakini leo tumekutana kwenye tamasha la Simba Day ambapo naye pia alikuja kutazama kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Habari yako ndugu yangu Charles?
Bwana, nashukuru Mungu sana.
Bwana, kwa namna ambavyo tamasha umeliangalia mpangilio, sasa tuzungumzie kwenye upande wako namna ambavyo performance ya Mbosso pamoja na wasanii wengine Creativity kwako wewe kama msanii umevutiwa na kitu gani hasa?
Ubunifu wakina Mbosso walivyoingia stage, yani nimependa kitu cha kuigwa pia. So nimejifunza mambo mengi sana. Yeah.
Ni kipi hasa mnafikiri pengine wewe ulitamani Mbosso angekifanya zaidi, pengine kwa nafasi yako ya usanii unajua angefanya vizuri zaidi? Sisemi kwamba hajafanya vizuri, huenda angefanya vizuri zaidi kuliko hata alivyofanya.
So mimi nimeona tukafanya vizuri kiukweli, maana kutokana na msanii ukikaa stejini wewe ndo unategemewa na wewe ndo kila kitu, kwa hiyo unataka utulivu sana. La ninaamini Mbosso so kwa jinsi alivyo Mbosso na ninavyomuelewa Mbosso, so kajitahidi kakaza sana, kafanya vizuri sana yeah.
Kuna kipande ambapo Mbosso alitoa shout out sana kwa Alikiba, kwa maana kwamba ni mtu ambaye alisimama kwenye haya majukwaa, lakini mtu ambaye baada ya Simba kuchagua kama yeye ni kuwa headliner, kwa maana msanii mkubwa, msanii kiongozi katika tamasha hili, yeye aliweza kumpa shout zake. Unahisi Mbosso alikuwa sahihi kufanya hivyo ama alitakiwa kuwapa shout out hata kuanzia kwa wale watu ambao umemfanya mpaka leo hii akawa Mbosso tofauti na Alikiba ambaye pengine amemkuta tayari Mbosso ameshakuwa mkubwa?
Ya, shout out ni muhimu kutokana na amemrespect na amemwonyesha njia kutokana na Alikiba ndo jenerali au sio? Kwa hiyo kufanya vile Mbosso ni kitu kikubwa sana. Heshima lazima kwa wasanii, lazima tujifunze heshima ya, na afu mtu akikuappreciate akikupa shavu lazima na wewe muheshimu, na hicho ndio kitu kikubwa ya.
Wengine pengine wanaweza kuhisi labda pengine jamaa anatumia tu advantage kwa sababu pengine alikotoka awali hakuna maelewano mazuri, kwa hiyo kama anataka kutafuta timu yake na yeye binafsi, yani apoweze kusapotiwa kwa upande ule.
So kwa mimi ninavyomuelewa Mbosso, anajiamini na aweza akachukua, aweza akatafuta kiki za design hiyo. Ya, Mbosso ana uwezo na uwezo unaonekana hata Watanzania wenyewe wanajua vitu kama hivyo ya.
Tuzungumzie kwa upande wako wewe kama msanii. Managers wengi saizi wameonekana kama wanarudi nyuma, lakini hii kutokana na trend kwamba nyinyi wasanii mkiwa bado mnatafuta njia yenu mnakuwa na respect za maana sana, lakini pale ambapo tayari mmeshafanikiwa, ile hata ile kuheshimu kwamba huyu bro ndo amenifanya niwe hapa inakuwaga kidogo mtihani.
Ya, kweli hilo tatizo lipo kwa wasanii na mimi mwenyewe na gay, so inawezekana music najua kweli nidhamu inakuwa ndogo kwa wasanii, lakini sivyo mimi nitavyokuwa, kwa sababu mimi najua nilikotoka na nabebwa. Unaona kama hivi nabebwa sana na napendwa kikweli, sio kama najisifia. Angalia mastaa wengi ninaojuana nao, yani wananirespect kwa sababu na heshima na najua ninachokifanya. Ya, nidhamu ni muhimu sana, vitu kama hivyo.
Wewe kwako wewe unajifunza kitu gani hasa? Manake ukiangalia matamasha ya hizi timu kubwa kwa maana ya Simba leo, Simba Day, Mbosso ambaye amepita mikononi mwa Wasafi naye kaliko, lakini katika siku ya Mwananchi ambayo itafanyika tarehe 12 tunamuona Zuchu ndo headliner, kwa maana ndo main performer, ndo msanii mkubwa ambaye atamalizia show kwa upande wa wasanii. Kwako wewe unajifunza nini hasa unavyoona wasanii ambao wametoka kwenye record moja wanakuja kuwa ndo maperformer kwenye matamasha makubwa namna hii, kama ambavyo Zuchu ametoka kuperform Kenya kwenye fainali ya CHAN?
Ya hapa najifunza kwamba yani maisha, usiogope maisha, upambane kutokana na kama unavyoona kina Zuchu, Mbosso walikuwa management moja, lakini sasa hivi huyu anaenda huku, kila mmoja anapambana na kombe lake. Respect tu kwa wakubwa na alafu kukaza, na hawezi kupewa mashavu bila kukaza. Hiyo kweli uwepo hapo. Ni Zuchu ni mzuri na Mbosso ni mzuri ya.
Kuna watu wengine huwa wanasema wasanii huwa mnakuja afu baadaye mnapotea, kwa sababu wengine pengine kuna vitu ambavyo huwa mnavitafuta kwenye maisha ya sanaa tofauti na pesa ambayo pengine unasema kwa sababu hii ni kazi. Wewe unaamini kuna watu ambao wanatafuta kitu tofauti na pesa?
Ya, ni kweli kuna baadhi ya watu inawezekana wapo wa design hiyo, lakini kwa exact mimi nimeingia moja kwa moja kwenye music na ninaamini muziki ni kazi, na naambia tunahakikishia Watanzania au si kwamba waangalie kazi yangu niliyoifanya hapo ni kubwa, ndani ya wiki mbili followers kama wote. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia na nazidi kukaza ya.
Niambie maneno mawili au matatu kutoka kwa Tunda Man ambaye pengine alikupa shavu za kusema bwana mdogo tufanye ngoma ili uende mjini.
Tunda Man namheshimu sana kama bro, amenishauri mengi na hata hapa kutokana na management tu ndio hivyo, lakini tungefanya tunge performance pale Watanzania wangeona. Namshukuru sana Tunda Man, respect sana mzee wangu.
Ulihudhuria kwenye ndoa yake?
Kwenye ndoa sijaenda, nilikuwa nimesafiri. Ya,
Wengine walisema ile sio ndoa sababu mwali hana piko.
hiyo sababu zao tu za bila msingi yani.
Wewe unaamini ile ni ndoa?
So ndo wanaishi ni ndoa.
Mbona kigugumiza wakati wewe ni mtu wa karibu na Tunda?
Yeah. Na sitaki sana niongelee sana kuhusu familia ya Tunda Man. Yani Kama hivyo, lakini Tunda Man nataka nimuongelee kwenye engo ya music. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako.
Nashukuru sana, one love sana. Big up sana. Dua.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.